Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba afisa wa polisi ambaye alikamatwa na maafisa wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC akichukua hongo ya shilingi 30,000 ameachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim ya shilingi 30,000.
Mtazamaji, afisa huyo ambaye anajulikana kama Paul Kamau Mbugua kutoka kituo cha polisi cha Kasarani yuko huru kwa sasa, huku EACC ikiendelea kukamilisha uchunguzi dhidi yake kabla ya kumfungulia mashtaka.
Na afisa huyo alifumaniwa na kukamatwa baada ya kupokea hongo ya shilingi 30,000 ambayo anasemekana kuitisha ila kuachiliwa huru ndugu wawili ambao walikuwa wamekamatwa na kuwazuilia katika kituo hicho cha polisi bila kusema makosa waliofanya au kuwaratibu katika kitabu cha matukio cha stesheni hiyo.
Afisa huyo alijaribu kuzuia kukamatwa kwake kwa kupiga nduru na mayowe mazito bila mafanikio.
Na msemaji wa EACC Eric Ngumbi amesema kuwa hiki ni mojawapo ya visa vingi nchini vya polisi kuwakamata watu bila makosa na kuwazuilia katika stesheni kabla ya kuitisha hongo ili kuachiliwa.
Tusikize nduru hizo.